Na mtazamaji, nalo shughuli za masomo katika shule za upili za umma zitaathirika kwa wiki ya pili baada ya walimu wa chama cha KUPPET kushikilia kuwa mgomo wao utaendelea.
Na uamuzi huu ukiafikiwa baada ya mkutano wa baraza kuu la chama hicho kufanyika mapema hii leo.
Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, KUPPET inalaumu mwajiri wao TSC kwa kukosa nia kutatua mgomo huo.
Wiki moja baada ya walimu wa shule za sekondari kuanza mgomo wa kitaifa, Baraza Kuu la Muungano wa KUPPET limekutana kutathmini jinsi mgomo huo unavyoendelea, azimio lao likibaki lile lile.
That the schools are not running and they are not going to run. Yes. KUPPET power. For the next 1 week.
Yes.
Even beyond.
Yes.
The teachers this time have vowed to stay at home.
Yes. KUPPET inasema tume ya kuwaajiri walimu imekataa kuwasikiliza na kuwashirikisha kwa lengo la kutafuta suluhisho la mgomo huo unaotishia kusambaratisha maandalizi ya wanafunzi wa kidato cha nne kwa mtihani wa kitaifa mhula huu. KUPPET ikikiri kwamba serikali imetimiza ahadi ya kutekeleza awamu ya pili ya mkataba wa maelewano ya mwaka 2021-2025, lakini inadai nyongeza ni ndogo mno.
So even the actualization of these payments you're talking about, some of our members in the National Governing Council who are in job group C3 and C4, so a marginal increase over arrears totaling to 1,050. So that is how marginal that increase is. The teachers who have gotten more are likely to be in the lower job groups, and it has been subsumed in the tax regime of 2023.
Mbali na kupanda mishahara, walimu hawa wanatoa wito kurejeshwa kwa bima ya matibabu pamoja na kuwapandisha vyeo walimu ambao wamekwama katika daraja moja kwa muda mrefu.
Because it now ceases to be industrial action, it is now a struggle. The teachers of this country must be liberated.
Yes.
It is now a liberation struggle. Yes. Yes, it is a very, we have been pushed too much to liberate ourselves.
Walimu hao na waajiri wao TSC hadi sasa wameshindwa kupata mwafaka utakaopelekea mgomo huo kusitishwa na TSC kwenda mahakamani kusitisha mgomo huo, huku chama kikisema amri za mahakama zimepitwa na matukio kwani zilipatikana huku mgomo tayari ukiwa unaendelea. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.